Mwenyekiti, hebu tuambie, umekaa umetizama mpira namna vijana wako wanavyocheza wa pande zote mbili, hebu tuambie tathmini yako kwa dakika hizi 45.
Kwanza ni wapongeze timu zetu mbili kwa mpira mzuri ambao wameuonesha. Kila ambaye ameangalia mpira huu ataungana nami kwamba Tanga kweli kuna mchezo wa mpira wa miguu, na Tanga kweli kuna vilabu vyenye historia katika mchezo huu wa soka. Na niseme tu Coastal Union ni timu ambayo iko ligi kuu, ni timu ambayo wana uzoefu mkubwa kwa sababu inashiriki mashindano makubwa katika nchi yetu. Ni timu ambayo imesukwa kwa muda mrefu na ikasukika. Lakini utakubaliana nami kwamba African Sports nao sasa, kama tulivyosema, ni timu ambayo sasa inakuja kwa kasi namna ambavyo wamecheza, kwa sababu ingekuwa ni timu tu haielewani, haina mafunzo, kwa timu kama Coastal Union sasa hizi ingekuwa African Sports wameshaoga hata goli 5 hapo, lakini wanashuhudia jinsi ambavyo wamecheza mpira mzuri wenye kuelewana, mpira wa kasi, mpira wenye kueleweka. Kwa hiyo kwangu mimi ni burudani kubwa ambayo tumeiona kwa dakika 45 hizi.
Lakini pia mwenyekiti, tumekuwa tukishuhudia kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukisaidia vilabu hivi toka umeingia madarakani. Hebu tuambie sasa mikakati yenu ya kuzipandisha hizi timu ziweze kuwa vizuri, African Sports iweze kufika ligi kuu, lakini pia na Coastal Union isiende kule kwenye hatua mbaya mwisho wa ligi.
Kwanza sisi ilani ya chama chetu, tunajua CCM ni chama kama nilivyosema, ni chama kikubwa, ni chama ambacho kina mipango. Wewe mwenyewe utakubaliana nami kupitia ilani ya uchaguzi ya kila mwaka wa uchaguzi, unapozungumza mambo yote, lakini swala la michezo huwezi kuacha kulizungumzia. Utaona kwamba tunaboresha, kwamba tukiunda serikali tutahakikisha kwamba serikali inaboresha miundombinu ya michezo kwa maana ya viwanja, lakini pia na kuzishika mkono timu zetu mbalimbali ili mchezo wa mpira miguu lakini na michezo mingine pia iweze kukua katika nchi yetu, ikiwemo katika mkoa wetu huu wa Tanga. Kwa hiyo mimi ninachokifanya na tafsiri ilani kwa vitendo, kwa sababu ilani imeandikwa kwenye makaratasi. Kwa hiyo lazima viongozi waweze kutoa yale yaliyoandikwa kwenye makaratasi kuyaishi sasa kwa vitendo. Ndio kitu ambacho tunakifanya sisi kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Tanga. Tunaishi kwa vitendo. Lakini pia mimi kinachonipelekea kuwa na hamasa kubwa kwa timu hizi mbili kubwa ni kwa sababu sisi tulishuhudia mpira mkubwa ukichezwa katika mkoa wetu wa Tanga na katika mji wetu huu wa Tanga. Tulipokuwa wadogo mpaka tumeinukia, tumeona huku Coastal Union walikuwepo kina Abu Yasin Napili, kina Razak Yusuf Kareka na wengine. Lakini ukienda African Sports ukuta walikuwepo kina Victor Nkanwa, walikuwepo mabeki kina Mchunga Bakari, kina Bakari Tutu. Ulikuwa ukisema mpira hata Yanga ikija Tanga nasema ya kwenda kukutana na African Sports, najua kweli na nakutana na miamba ya soka. Simba wakija Tanga sana kuna kukutana Coastal Union, wanasema kweli na kwenda kukutana na miamba ya soka. Hiki ndio kitu ambacho tunataka hasa tupambane kwa pamoja kama watu wa mkoa wa Tanga, bila kujali itikadi za vyama vyetu, bila kujali itikadi za vilabu vyetu. Kwa hiyo tunaungana mkono kwa pamoja kuhakikisha kwamba African Sports nao wanapanda ligi kuu, lakini na Coastal Union nao hawasuisui katika ligi kuu. Huyu ndio mtazamo wetu. Lakini pia lengo letu Coastal Union acha kusuasua katika ligi kuu, lakini pia ifanye vizuri, ishiriki makombe mengine kutuwakilisha nje ya taifa letu. Lakini pia mimi kiukweli miongoni mwa vitu ambavyo vinanisukuma ni kakaangu Wallace Karia, rais wa TFF. Ni mdau mkubwa wa michezo, lakini naye ni mtu wa Tanga, ni mtu ambaye ukimuona, ukikaa naye kwa dakika 5 tu akikueleza mipango yake kuhusu mpira wa miguu na hususan katika mkoa wetu wa Tanga, yani kiukweli anahitaji kuungwa mkono. Leo unaona kwamba Azam wanarusha matangazo live ni kwa sababu kuna mkono wa Rais Karia. Ndio maana pia nasema kwamba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana Rais Karia, lakini tuwashukuru sana ndugu zetu wa Azam Media kwa sababu wao ni wadau wakubwa wa michezo, lakini wadau wakubwa wa habari, wanatusaidia sana Kurusha habari kuhusu maendeleo ya katika nchi yetu, lakini katika mkoa wetu wa Tanga mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Labda hapo mwenyekiti, tumezungumzia kuhusiana na African Sports na Coastal Union, lakini pia tumeona umejikita pia kwenye ligi ya mkoa nao uliwasaidia.
Ni kweli leo kwa sababu tumekutanisha timu mbili hizi ambazo zenye historia ambayo tutazizungumzia kwa upana wake, lakini tunapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu hatuzungumzii Coastal Union na African Sports peke yake, tunazungumzia mpira wa miguu kwa ujumla wake. Kama ulivyogusia ligi ya mkoa, ukisema ligi ya mkoa maana yake unazungumzia mkoa mzima wa Tanga, kwa maana kila wilaya inashiriki katika ligi ya mkoa. Kwa maana ukizungumzia Pangani wanashiriki, Handeni wanashiriki, Kilindi nao wanahitajiwa kushiriki, lakini Lushoto wanashiriki, Mkinga wanashiriki, Muheza wanashiriki, Korogwe wanashiriki, lakini na Tanga yenyewe pia wanashiriki. Kwa hiyo na jambo la kuvutia zaidi, sisi katika ligi yetu ya mkoa unaona kuna vipaji vingi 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 sana, na wachezaji wengi wanakuwa ni wazao wenyewe ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Na sisi hiki ndio kitu ambacho mimi napenda kukipiga kelele sana, pamoja na kwamba mpira wa miguu haubagui mchezaji yoyote kutoka mahala popote ndani ya dunia hii, lakini tuwekeze sana kwa wazawa, kwa maana kwamba leo unaona tunajivunia kina Mbwana Samatta. Tunahitaji kina Mbwana Samatta wengi kutoka katika nchi yetu, ikiwemo katika mkoa wetu wa Tanga. Leo tunajivunia kina Simon Msuva. Tunahitaji kina Simon Msuva wengi katika nchi yetu, ikiwemo katika mkoa wetu wa Tanga. Leo tunajivunia kina Aishi Manula. Tunahitaji kina Aishi Manula wengi. Unawapataje? Kuwapata kwake lazima ligi za mkoa, ligi za wilaya zinapochezwa, wanapokuja vilabu vikubwa kama Coastal Union, African Sports, lakini hata Mtibwa na vilabu vingine katika nchi yetu, wanaona vipaji vile. Kwa hiyo sisi lazima tuwaunge mkono wenzetu wote ambao kwamba wanajikita katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Lakini pia sio mchezo mpira wa miguu tu. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba Tanga ukizungumzia michezo, yani ni mkoa ambao una vipaji vingi sana katika swala zima la michezo. Umeona sasa hivi tuna mabondia wengi sana katika mkoa wetu wa Tanga. Leo unapozungumzia mabondia wakubwa katika nchi yetu, huwezi kumtoa Hassan Mwakinyo ambaye dunia inamtambua Hassan Mwakinyo ni nani. Kwa hiyo na mabondia wengine wote. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, ukiacha mchezo wa mpira miguu, lakini pia tumejipanga sasa kuhakikisha tunashirikiana na serikali, kuisimamia serikali, kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao. Mchezo yoyote ile katika mkoa wetu, ukiwemo mchezo wa mpira miguu, lakini na mchezo wa masumbwi na michezo mingine katika mkoa wetu wa Tanga tunafanya vizuri badala ya kusuasua.
Mwenyekiti, Tanga tuna wadau wengi, sasa unawaambia nini sasa katika kuboresha hizi timu kuzifanya kuwa juu zaidi?
Mimi ninachowaomba wadau wa michezo lakini na wananchi wote katika mkoa wetu wa Tanga, kwanza tuziunge mkono timu zetu mahala popote pale mtu alipo. Ukiona katika wilaya yako kuna timu ya mpira wa miguu, kuna kijana anajishughulisha masuala ya ngumi, muunge mkono. Lakini mimi lengo langu sasa, ama kama kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, tumekaa tumetafakari haya kwa upana wake. Tunahitaji tukae sasa chini na serikali kuangalia kwa upana wake kuhusu masuala mazima ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga, ikiwemo masuala mazima ya michezo haya.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.